Kwanza niseme nampongeza kwanza swaiba wangu Kamarade kwa maamuzi aliyoyachukua. Wakati mwingine katika maisha unatakiwa uwe na maamuzi magumu, na nampongeza tena na namsihi hasirudi pale Twanga, hata itokee nini asirudi. Na kama inatokea kwamba wanamhitaji tu kwenda kufanya show ya mara moja, anawatajia dau lake analotaka, jamani, show hii moja nipeni 500,000, nipeni laki, iko ndani ya uwezo wao, anampa, anaenda kufanya kazi, lakini sio kujirudisha tena pale. Aliteleza kwa mara ya mwisho kurudi pale kwa sababu walio wengi wamepata jina na kutamba pale kwa ajili ya kazi zake ambazo Choki amezifanya. Kwa hiyo aliporudi pale zizini, kwa wale vijana walio wengi hawana furaha na yeye kabisa kabisa. Kwa upande wa waimbaji, ukimwacha Luiza ambaye kiukweli hanaga hiyo nongwa, na kwa sababu yeye ni mwanamke yuko mwenyewe peke yake, hana wivu na Choki. Hata mimi nilivyokuwa pale hakuwahi kuwa na wivu na mimi, na alinipokea kwa mikono miwili. Luiza hana tatizo hilo. Lakini vijana walio wengi ambao hawajiamini wamekuwa na mashaka sana inapotokea kumuona kaingia Choki au kaingia Muumini, wanaona kwamba sasa hapa sisi soko letu limekufa. Kumbe kila mtu na kipaji chake na kila mtu na riziki yake. Kwa hiyo Choki alivyoondoka pale amefanya lamana, tena lamana sana. Akitokea kukwama, mimi niko katika sehemu nzuri, bora aungane na mimi tena swaiba yake, tuitikise hii dunia kuliko kuendelea kutaka kuwanyenyekea watu wa Twanga. Kinachomponza swaiba yangu Choki kurudi Twanga mara kwa mara, niseme wazi kwamba ni mapenzi yake. Choki ana mapenzi makubwa na Twanga, na ni kwa sababu baada ya kama kisima kilichochimbwa Twanga ilianza kuchimbwa kile kisima, kabla maji hayajachanganya, Choki alikuja kumalizia na yeye kukichimba kisima. Waliochimba kisima cha Twanga miongoni mwao ni Choki, kwa sababu Choki baada ya albamu ya kwanza tu ya Kisa cha Mpemba ambaye alikuwa yuko Banza Stone, Choki ndo aliingia Twanga akitoa wimbo wa Jirani ambao uliweza kuiweka bendi juu zaidi. Kwa hiyo Choki akiwa Twanga anarudi nyumbani kwake, na ndio maana kwamba Asha, wale watu ambao wenye roho nzuri hapo Twanga, Luiza Mbutu, Jojo Jumanne, Shaka Zulu, hawajaweza kumpinga Choki hata siku moja, kwa sababu wanajua Choki ni Twanga. Lakini wale waliokuja baadaye au mamluki wa Twanga ndio walijiona kwamba wao ndio hiyo bendi kama ya kwao. Waache hizo roho hizo. Sasa Choki asirudi tena huko. Asirudi tena huko. Hicho ndio kinachomponza Choki, kwa sababu Twanga, Choki ni Twanga. Na Asha Baraka ukimchanja katika damu yake, mtu wake namba moja Choki. Mimi pamoja nimefanya kazi hapo Tamtam kwa mafanikio na tulifikia kuifunika Twanga kimapato na safari za nje. Lakini Asha hakuwahi kuwa na mapenzi na mimi kama alivyompenda Choki. Sasa leo kuna wanamuziki wengine wanaochoki kama takataka, wanajifanisha na yeye. Na niliwahi kuzungumza huko nyuma, anavaa uniform, wanavaa uniform na Choki anamvalisha uniform. Kweli? Choki akuvalisha uniform, kuvaa shati jeupe sawa na BSS. Sasa Chaz Baba anaingia ukumbini saa 6:30, Choki anaingia ukumbini saa 4, akaanza kuimba nyimbo za mwanzoni. Kweli? Choki wakawa chini ya Chaz Baba. I say. Choki ajifikirie mara mbili mbili, swaiba wangu. Ikitokea sasa kurudi tena hapo Twanga, atakuwa amefanya kosa la jinai. Kwamba kwanza nilichokigundua, mdogo wetu Chaz Baba adabu yake ni ndogo, kwa kauli alizoziongea za kwamba kuna watu wanatoka huko wakiona wamefifia wanakwenda Twanga kuosha nyota. Hivi lini alisikia Choki nyota yake imefifia? Choki ya nyota ya Choki ama Muumini hazijawahi kufifia. Uliofifia ni muziki wa dansi kwa ujumla wake, kwa sababu ya mapungufu mengi ambayo yapo ndani ya tasnia hii ya dansi, na haswa kuto kupewa hiyo kipaumbele hata katika baadhi ya media nyingi tu. Lakini sio kwamba Choki kaenda kuosha nyota pale. Mimi na Choki ni dhahabu ambazo zishasafishwa tayari. Ukiziweka sokoni mtu yoyote anazinunua. Sasa mimi nafanya maisha yangu miaka kibao bila kufanya kazi ya seti. Hiyo nyota kaiosha nani? Na muda huu tunasafiri safari za kwenda mbali mbali, mara Arusha, sijui Dodoma, wapi wapi. Yeye katakiwa lini huyo Chaz Baba? Hata akitakiwa hawezi kupewa dau ambalo tunapewa sisi, mimi na Choki. Huu ndo ukweli. Kwa sababu daraja letu sisi yeye hajalifikia na hatalifikia kama sisi bado tuko duniani. Mambo tuliyofanya sisi na tunaendelea kuyafanya yeye hatayafanya. Sababu sisi tulikuwa watunzi wa ukweli, wa kutunga nyimbo zetu wenyewe. Sio nyimbo za kupewa kama yeye ambazo ndo zinampa kiburi za kuwa na jeuri ya kutukana wakubwa zake. Huyu Asha Baraka mwenye hiyo bendi anamheshimu Choki na anajua kwamba Choki ni nani katika bendi hiyo. Watunzi wote waliopita hapo ukimwacha Banza Stone ambaye ndo alikuwa ameongoza hiyo bendi kwanza kabla Choki kuja, lakini bado kafunikwa na Choki kwa ubora wa kutunga nyimbo nyingi na kuitumikia hiyo Twanga. 70% ya nyimbo zilizoibeba Twanga amefanya kazi Choki. Utasema mtu huyu anakuja kuosha nyota hapo? Anakuja kuosha nyota kwamba kwa kutunga nyimbo gani ulotunga wewe Chaz Baba, ili yeye Choki ndio aimbe nyimbo hiyo watu wajue kwamba kumbe Choki naye yupo duniani. Hawa wadogo zetu wapunguze dharau. Sisi hatukuwahi kuwadharau kaka zetu au baba zetu, kina Bichuka, kina Shabani Dede, kina Huseni Jumbe, kina Fresh Jumbe au kina Benovila, kina Maxi Bushoke. Mpaka leo tunawaheshimu, maana ndio waliotengeneza njia ya sisi kupita. Hatukuwahi kuvunja heshima hata kidogo. Lakini sasa hivi hizi dharau zao ndio hizo zinawapelekea wengine mpaka kusubutu kuinua ngumi kumpiga mtu kama ya kupaza alivyofanya juu yangu. Hizi ni dharau kwa sababu tayari wao wanaona kwamba wanajua kuliko sisi. Utovu wa nidhamu. Mimi na Choki kwanza wala hatuhitaji tuendeshwe na mtu kwa sasa hivi, kwa nafasi yetu. Kuendeshwa na mtu vipi? Kwamba mtu ndo anakukaa hapo ufanye show, nikulipe kwa mwezi, sijui nikulipe kwa wiki. Hapana. Sisi ni hazina ambayo tulioitengeneza huko nyuma, hazina tulioitengeneza huko nyuma inapaswa tuishi tunavyotaka. Kama mimi sasa niko Mwanza, na Mungu akijalia leo ama kesho nitaingia mkataba hapa wa makubaliano ya faida. Sio kupiga ile kama wanamuziki wengine, sio kwa wiki upewe 200,000 sio 300,000. Hapana. Mimi nimemaliza show, nipe hela yangu ninayoitaka. Uko tayari? Tuko tayari. Naamini kabisa miezi yangu 6 ya kuishi hapa Mwanza, hususan toka tunafanya show Mwanza hoteli, ni sawa nilikuwa nimefanya kazi katika hoteli kubwa huko Dubai. Sababu naenda kusaini mkataba mnono ambao utakuwa na faida kwangu. Na pia nimepokelewa vizuri mpaka na viongozi wa serikali hapa ambao hawataki niondoke, kwamba wanaona kwamba wamepata tunu katika mkoa wa Mwanza. Hii yote ni kwa sababu ya heshima tulioijenga huko nyuma kwa kazi zetu. Sasa leo mtu asikubali kumyumbisha Choki akayumbishwa basi na yeye akayumba, hapana. Ajitegemee kama hivyo nilivyofanya leo, yupo Kimara kisha chukua chake katulia. Hakuna stress na mtu. Au watoto wa kutupigizia pigiza kelele hapo Twanga. Twanga watu wengi hawajiamini kwa sababu hawana uwezo ambao tuko nao sisi. Sio kutunga tu, hata uwezo wa kuimbaji hakuna mtu ambaye anatufikia. Sasa kuona kwamba Choki yuko hapo, na nataka kuna jambo nataka nitoe hapa la siri. Hata mwenyewe Choki kama hata nitamkwaza anisamee, lakini ili nalitoa la siri. Kwanza wajue kwamba watu mimi sina gabifu na Choki. Sina gabifu na Choki wala sijawahi kuwa na uadui na Choki.
Tunaweza kuzungumza tu kama unavyoona Simba na Yanga, wachezaji wanacheka, wakikutana pembeni uwanjani, wakiingia uwanjani kazi kazi. Lakini kihistoria Chocky mimi ndio mtu ambaye nimefanya naye kazi sehemu nyingi kuliko mtu yoyote. Tukianza hiyo 91, tukianza hiyo 89 Lola Afrika, tulivyojikuta tunajifunza muziki huko kwa mzee Hussein Kiata huko Manzese Midizini. 91 tukaja kukutana hapo Bantu na kurekodi zile Baba Jeni namba 2. 92 tukaenda wote washirika Tanzania Stars Njata Njata, yeye akitokea Tukunyema, mimi nikitokea Bantu. Lakini pia niliwahi kumvuta Swaiba yangu huyo, wakaja katika bendi ya MCA International wakati mimi niko bendi ile 93 94 kabla ya kwenda Kenya. Lakini mimi pia ndo nilimvuta Kenya Ali Chocky wakati nimetangulia kule. Tukaja kukutana hapo Twanga kabla mimi kuchomoka kuja nangu Mchinga. Lakini tuliweza kuanzisha ile Extra Bongo, Double Extra. Double Extra tuliungana, lakini wakati ule tuliunganishwa na fitina. Na waliotuunganisha alikuwa Baraka Msilwa na marehemu Martin Kasianjo. Kwa kuziogopa Double M Sound na Extra Bongo akafanya mbinu ili zile bendi zivunjike ili Twanga na FM ziendelee kutamba. Lakini kama muungano wetu ule na Chocky tungekaa ulikuwa ungekuwa sio fitina, tungepata mtu wa ukweli au wenyewe tungekuwa na uchumi mzuri, saizi tuko mbali. Kwa hiyo ikitokea siku moja huku mbele tumeshikana tena na Chocky, naamini Tanzania itasimama. Kwa hiyo niseme tu Chocky asiumbe. Lakini siri nataka kuitoa kwamba Chocky hata alikuwa akitoka hapo Twanga akaenda kufanya ndoto zake za nje, ilikuwa anampa posho huyo Chaz Baba. Lazima amtie huyo 30 20 ndo anampa ruksa. Ili nalizungumza mimi sasa. Na ndio maana alikuwa anampa ruksa na anakwenda huko kwenye magrupu atakuuliza Chocky uko wapi, yule ananyamaza kimya kama rais wa bendi, anajua kwamba Chocky na mimi kishanipoza. Lakini inaonekana hivi karibuni labda Chocky alikuwa akifanya show zake sasa, labda muamala usome kwa Chaz, kaona kwa nini? Ndio akaanza anaanza kucomplain. Hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya Chocky aondoke hapo, kwa sababu wanalalamikia kwamba oh, Chocky anaenda sana kwenye maonyesho. Sisi tumetengeneza haya majina yetu kwa gharama kubwa. Inapotokea mtu akwambia njoo bwana Iringa kuna milioni 1, Chocky akae hapo Twanga hiyo milioni 1 anaipata. Mimi najua show za posho za hapo. 25,000 labda ndio amekuwa mtu mkubwa, labda amekwenda amechukuliwa ndio atapewa 40,000 kwa siku. Lakini show za wanamuziki 25,000. 25,000 mimi hiyo hela ambayo naitengeneza hapo kwa miezi miwili naitengeneza kwa show moja tu. Sasa Chocky toke mtu anamtaka abaki hapo kwa sababu ya uzuri au nini? Kwa hiyo Chaz Baba nadhani alikuwa na wivu sasa kuona kwamba huyu bwana ameshamili sasa hivi anaitwa huku anaitwa huku, anafikiri kwamba Twanga ndo anafanya Chocky aitwa huku. Hapana. Mimi napata maziara mbalimbali, narudia tena, sijakaa Twanga tangu nimetoka 2012 kwenda kwa asisi Victoria Sound. Kwa hivyo na kuna show moja tulifanya na Chocky na Chaz Baba. Chocky alimuita Chaz Baba na akaniita mimi, na mimi. Kuna mdada mmoja anaitwa Tatu wa Mafikizolo. Yuko Mbweni, kulikuwa na shughuli kule. Nafikiri shughuli ile ilikuwa ya birthday. Ya birthday ama kulikuwa na miaka, kulikuwa na siku 40, mtoto alikuwa anatimiza 40. Anatimiza 40 mtoto huyo Tatu akatwita. Lakini Chocky walikuja na Chaz Baba na gari moja. Chaz Baba akiwa na drive, lakini naye akapata posho yake pale na Chocky akapata posho yake. Wameondoka pale saa 5, wakaniacha mimi niko pale mpaka nikamalizia hapo. Sasa kama yeye alikuwa analiona hilo baya, mbona alikubali kwenda huko? Lakini alipoona kwamba show Chocky anaenda kwenye show hizo peke yake, anaona kwamba ananufaika peke yake. Naamini waliondoka saa 5 na siku hiyo Twanga walikuwa wanapiga mbali. Huenda kama alifika huko mapema labda saa 6 au 6:30. Why sasa Chocky alipotoka kwenda kwenye maonyesho yake, yeye ana mind. Ni Chocky binafsi kama wimbo wao. Kwa hiyo narudia tena kwamba adabu ya Chaz Baba haijakamilika. Anatakiwa tuheshimu sisi kaka zake. Wakati mimi naenda Tanga kufanya uzinduzi wa Tamtam, naenda kufanya show ya kwanza Tanga, tunapokea na mapikipiki. Huyo ndio alikuwa yupo katika pikipiki mhamasishaji wa mimi kwenda kule Tanga. Wamekuja kutupokea mizani ya zamani hapa mbele ya kabla hujafika Majani Mapana ilipokuwa mizani mwanzo, wamekuja kukaa hapo. Chaz Baba akiongoza kikosi cha kutupokea sisi Tamtam. Leo hii kesha mea pembe kwamba Chocky amekuja kutafuta nyota hapo Twanga. Ana adabu kabisa.